Hujambo popote pale ulipo, nasema Happy New Week. Ni wiki mpya ambayo Bwana ameifanya, ametulinda, ametuhifadhi. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tuweze kusemezana kuhusiana na jambo moja ambalo basi nataka tuendeleze. Last week on Friday kuna pahala ambapo tulikuwa na tukiongea kuhusiana na swala hili, na nikawa tukawa na tafakari hivi. Kuna watu ambao tumefika mahala ambapo tumekasirikia pasta. Umeona ni kama pasta hayuko vile alikuwa, amechange. Ushaiona watu ambao wanasema wakati tulikuwa na kanisa ndogo pasta wetu alikuwa na upendo sana. Lakini saa hizi tumegrow grow, pasta hana upendo. Si kwa sababu pasta hana upendo. Tatizo ni kwamba church imegrow na vile ambavyo alikuwa anahudumia watu wote hata wahudumia the same. Ni kwa mfano, nitoe tu mfano. Mtu ukifika mahali mtu alikuwa kijana mnaishi na yeye, alafu ameoa. You don't expect the same concentration alikuwa anakupatia kupatia tena. Ameoa sasa ana familia yake. So we kama mzazi, we kama ndugu yake, we kama rafiki yake, kuna uwezekano kawa na change kidogo. Si kwa sababu hakupendi, ni kwa sababu majukumu yameongezeka. Kwa hivyo napoangalia mchungaji, wakati mwingine twafika mahali twampa lawama bure. Na hivyo tukatambua kwamba katika maisha hayo utapata kwamba anafika mahali wahitaji tu neno kutoka kwake. Sometimes you don't need to explain everything to your pastor. Sema kwamba ufiche maneno yako, lakini kwa sababu ya muda, wakati mwingine hana time ya kusikiza, uanze kumwambia unajua nikiwa form 2 nilifanya, nikaenda nikafanya, alafu nikaenda class, tena nikiwa class 2 nikafanya, nikafanya. So unafika mahali unataka kumwambia kila kitu mpaka hana time ya kusikiliza. So please save your pastor's time. Mwambie yale amfaa. Yeye tu atanena. Mungu anajua kila kitu. Mengi zaidi tuligusia wakati uliopita, niruhusu nisirejelee pale kila kitu, lakini basi naamini kwamba Mungu atakutenda wema. Kwa hivyo hatutarudia pale yale yote. Lakini kwa sababu basi niruhusu tufanye hivi, tupate kuendelea, tuendeleze pale tuliachia last time. Na kama ulipitwa last time, ukienda pale kwenye mtandao wetu, kama ulipitwa last time tukisemezana pale kwa pamoja, unaweza nenda pale kwenye mtandao, kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala ya last week, ile ambayo tuliweka last Friday, bila shaka utapata kwa kirefu zaidi. Lakini kwa sababu basi niruhusu tufanye hivi, niruhusu tuende pale kwa pamoja kwenye himizo hili. Na kama uko pale ndio umejiunga nasi ama labda ni mara yako ya kwanza na hujawahi subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Naam. Tunapoenenda pale kwa pamoja, niruhusu tupate kuendelea pale, mpendwa msikilizaji, katika kitabu, naam, katika kitabu of course, na kabla niendelee, nimekumbuka kwamba kwa yule ambaye wahitaji labda namba ya simu, ungependa kusemezana nami, labda upige simu, ungependa labda una swali ungependa kuuliza, maoni ama hitaji la maombi, nambari ambayo unaweza kutumia pale, nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Waweza nipigie simu pale, usemezane nami, ama pia ungependa kusupport ministry hii, ama pia sema kwamba Mandala ni msimu wa kijibaridi, kwa hivyo kunywa kikombe cha kahawa ni sawa. Karibu sana, nambari ndio hiyo, ama pia support ministry hii kwa nambari hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu basi tunapoenenda pale kwa pamoja kitabu cha tusome tu pale tulisoma last time, that is 1 Samuel chapter 1 verse 17 to verse 20. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 20. Maandiko yanasemaje? Baada ya of course, maandiko yanasemaje? Niruhusu tusome pale kabla tuweze kusemezana, verse 17 to verse 20. Naam, Biblia inasema kwamba ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naam, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Mstari wa 19, wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Mstari wa 20, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Naomba kwamba Bwana ukanene nasi. Roho Mtakatifu shika usukani na punguzo zidi kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, Amen. Amen. Naam, unaposoma pale, tunapoangalia katika kifungu hiki, tunaona kwamba ulifika wakati ambapo Hana amelia mbele zake Bwana, na katika kule kulia Bwana ikawa akiwa kwenye hekalu analia, mtumishi Eli akatokea. Alipotokea anakafikiria Hana amelewa, akamwambia utalea mapema hivi, umelewa wewe na umeingia unaanza pombe mapema. Akamwambia mjakazi wako hajalewa, bali anamwaga roho yake mbele zake Bwana. Na alipomwambia pale, Eli naye akafika mahali hakutaka, unajua baada ya kumwambia hakutaka kusikiza nini alikuwa anasema, akamwambia tu kile umeomba kwa Mungu Bwana akutendee, Bwana aingilie kati na akutendee. Akamwambia hivyo na hakushughulika kujua zaidi. Ajabu ni baada ya kutamka hivyo, baada ya muda, na ukisoma mstari wake wa 19, ndio nisome tena verse 19, First Samuel verse 19, Biblia inasema kwamba wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mke wake. Naam, baada ya hao kunenewa na mtumishi wa Mungu, baada ya hao, niruhusu niseme, baada ya unabii kutolewa juu yao, imetabiriwa kwamba Mungu akapata kutendea, baada ya maneno ya hekima kunenwa juu yao kutoka kwa mtumishi wa Mungu, ilibidi wakatoka wakaendelea shughuli zao, lakini wakachukua hatua. Biblia inasema kwamba Elkana akamjua mke wake, wakaenda wakakutana kama mume na mke, na baada ya pale ndipo basi kitu ambacho walikuwa wanaombea wakapata hiyo baraka. Walichukua neno lilikuwa limenenwa, ni makusudi ya Mungu apate mtoto, lakini kulikuwa na their role, their part to play. Wakajuana pale pamoja, ndiposa mtoto akapatikana. Wakajamiana kama mme na mke, ndipo mtoto akapatikana. Nipate kujuza kwamba baada ya unabii kutolewa juu yako, baada ya maneno ya hekima kunenwa juu yako na watumishi wa Mungu, unajua kwamba hii ni Mungu amesema, hii ni Mungu amekusudia. Kuna jukumu lako la kutimiza. There is a role that you're supposed to play. Baada ya Mungu kunena, kukusudia maneno akanena juu yako, kuna jukumu lako. Unajua kuna watu ambao utafika mahali ambao tunasema I'm waiting upon the Lord, twamngojea Bwana akapate kutenda, ili hali kuna Bwana ashatenda. Ni sisi ambao tunahitaji kuchukua hatua. Maana ukitaka mtoto wahitaji kuchukua hatua hiyo kama mme na mke. Ukihitaji kupata mme, usikae tu kwa nyumba unasema kuna mtu ataota ndoto aje kwako ili basi uweze kupata mme. Inahitaji kuchukua hatua, uende kwenye mkutano. Kumbuka story ya Boaz vile waliopatana na mwenzake. Kwa hivyo inafika wakati ambapo inahitaji uchukue hatua ya kwako. Mungu amenena hivi, amesema kwamba fedha na dhahabu vyote ni vyake. Kwa hivyo ni mapenzi yake kwamba atupe vilivyo vyake. Lakini amesema vipi kwenye maandiko hayo hayo kwamba atabariki kazi ya mikono yako, kumaanisha kwamba amekubariki ndio. Amesema palipo na umoja anaamrisha baraka ndio, lakini hizo baraka zinakuja vipi? Kwa yeye kubariki kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo unahitaji kuchukua hatua kufanya kazi. Kijana, usikae pale. Tuna kizazi cha ambacho kimefika mahali, ama watu ambao wamefika mahali hawataki kufanya kazi, wanataka utajiri tu, kutajirika. Ndiposa unapata wale ambao wana participate kwa michezo pata potea ni wengi. Kisa na maana anataka asifanye kazi lakini atajirike tu all of a sudden. Unajua, nilikuwa natizama majuzi nikiona kwenye mtandao, nilikuwa naona kwenye mtandao kuna yule ambaye ameshinda pesa nyingi sana, wanaiita jackpot. Ameshinda pesa nyingi, lakini si mtu amekaa tu. Nilisikia ni daktari, ni mtu ambaye anafanya kazi yake. Kwa hivyo napoangalia pale, usikae tu nawe umekaa pale, umekaa hutaki kufanya kazi, ni kushika remote, uko tu nyumbani kulala tu, alafu nataka pesa zije. Bwana anabariki kazi ya mikono yetu. Hata kubariki Hana na mtoto, ilibidi waende wahusike pale kama mume na mke, ndipo sa Mungu akabariki union yao. Na hivyo basi usikae tu pale ukingoja vitu vitendeke. Huenda labda unasema I'm waiting upon the Lord, and yet the Lord has already performed his duty. Ni wewe tu meregarega, unahitaji kuchukua hatua. Kwa hivyo Mungu atusaidie, tusikae tu tungoje vitu vije. Unajua mtu mmoja alisema, naweza nikafika mahali nikakunulia sima kwenye hoteli, lakini usipofika mahali unawe mikono ule mwenyewe, uchukue kijiko ule mwenyewe, hey, hutashiba. Despite the fact that nimeoffer kupatia lunch, nimeoffer kununulia lunch, lakini usipofika mahali uchukue jiwekee kwa mdomo ule umeze, haitakufaidi. Mungu ashatekeleza wajibu wake. Ana mapenzi, ana makusudi mema juu yetu. Ukisoma the last time I checked katika Yeremia, anasema mawazo anayowazia nyinyi ni mema, anatuwazia mema, ana mpango mzuri nasi, lakini kuna jukumu ambalo wastahili kuchukua. Kuna watu ambao wahitaji kufika mahali, maybe makusudi ya Mungu kuumba ni wewe kusupport kazi yake. Unafika mahali hapo ujitolee, fanya kazi, enda simama na kazi ya Mungu. Unahitaji kufika mahali ufanye jukumu kuhakikisha kwamba umesupport familia yako. Mungu amekubariki na familia nzuri, tunza hiyo familia.
Kuna mwingine anahitaji kwenda gym. Umekula vizuri, unahitaji kwenda gym ukuwe fit. Wacha kusema shetani ananivamia, ananiattack na magonjwa magonjwa. Hapana, unahitaji kuwa physically fit. Mungu atusaidie. Wakati mwingine tunalaumu shetani pahala ambapo hayupo, lakini chukua hatua ifaayo. Apply kazi, usingoje tu uitwe, oh, mimi nangoja niitwe, surprise surprise, kazi ndio hii kwa director kwa kampuni fulani. Hapana, kuna wakati ambapo unahitaji kuchukua hatua. Tembea kwa hizi maofisi, peleka makaratasi yako, tuma my emails, apply. Nikikuja si kwamba ni kwa kuapply kwako, ni Mungu amekujalia, lakini kuna role yako ya kuplay. Unajua mtu mmoja alisema vitu ambavyo vinakuja virahisi sana, pia mara nyingi havitunzwi sana. Kwa hivyo Mungu hajataka pia tupate vitu vingine kivyepesi vyepesi tu. Kuna mmoja alifika mahali akaambiwa toa hii, akasema sitatolea Mungu kitu ambacho hakijanigharimu, kijanitoa jasho, kitu ambacho kijafanya ni sweat. Kwa hivyo akataka atoe kitu ambacho anaona amekazania kupata. Kwa hivyo nawe pia usipende tu vitu vya ubwete tu hivyo, hapana. Hapana. Jifunze kufanya kazi, jifunze kuchukua hatua, jifunze kufanya kile ambacho Mungu amekusudia ufanye sawia tu, so long as ni kulingana na maandiko. Sawa, wacha tuchukue hatua hizo ama hatua hiyo, na Mungu akutende wema popote pale ulipo. Mpendwa msikilizaji, you might be waiting upon God and already Mungu ashaachilia baraka zako, lakini kwa nini hazijakufikia? Mungu atusaidie kwamba tuweze kujua sauti yake, kujiliwa kwake, na tukapata grab kile ambacho tunahitaji grab, tuchukue hatua ambazo tunahitaji kuchukua, na mambo yatabadilika maishani mwetu. VMM kipenda Victor Bado Mandala kwenye Himizo, na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo toa sadaka yako, enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu, nitakuwa vyema zaidi, maana ibada hii haijakuwa complete pasipo matoleo. Kwa hivyo toa sadaka yako, ambapo nambari ambayo unaweza katoa pale sadaka yako ni 0722 24 39 49. Toa sadaka yako kwa nambari hii 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. God bless you. Unaweza pia kama unahitaji la maombi ama swali lolote ambalo ungependa kusemezana nami, nambari ndio hiyo. Unaweza katuma pale either WhatsApp, SMS ama upige simu, tusemezane, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, nitakuwa vema zaidi. Na tushauriane pia. 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na hakikisha kwamba umesupport pale, na zaidi umesupport kwa njia nyingine ya kuhakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama kengele kwa pale chini, then copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale and God bless you. VMM kipenda Victor Bado Mandala, twasema hakika Mungu ni mwaminifu, na katika yote huenda umefika mahala ambapo wasema I'm waiting upon the Lord, na Mungu ashatenda. Ni wewe tu unasubiriwa kuchukua hatua. Kwa hivyo God bless you. I love you all. Subscribe and bye bye.